Let me tell you something. Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu nitakuja kusema Tanzania ina rais mbovu zaidi ya Magufuli. Sikuwahi kuwaza. But today I will say Samia ni mbovu, ni mbaya zaidi ya Magufuli. And I'll tell you why.
Afrika hatuwezi move on, hatuwezi endelea nchi za Afrika kama hizi ndio tabia ziko. Kama sasa Tanzania hapa, viongozi wa upinzani wanafurushwa. Wa kwanza wakamweka Tundu Lissu, yupo gerezani with ana makosa yoyote, we don't see any, like mi hata sielewi. There is a guy mwenye ndio amebaki katika the opposition nini upinzani ambaye anaitwa John Heche. Huyu jamaa mikutano yake inafurushwa na serikali, na kwa katiba kuna uhuru wa kisiasa. I don't see why the government is doing this kwa opposition. Unajua ndio maana unapatanga nchi za Afrika haziwezi zikaendelea, kwa sababu unapata pesa wanaenda wanakopa, hizo pesa wanazitumia kuonga wananchi.
Hello guys, welcome back to Van TV Media. Guys, if you are new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. Thank you guys for those who have tried to make this channel to be where it is, and for the newcomers, please subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any story, you'll be the first one to view. For the returning subscribers, I appreciate so much for making this channel to move. So guys, we are just here in Tanzania. We've seen some of the people in Tanzania are trying to give out their voices according to their leadership of Tanzania, because right now, as we see in Tanzania, there is a leadership looks like a dictatorship. So some people in Tanzania are trying to give out their voices on how they can do away with the leadership, but all it seems to be in vain.
Kwenu wanaharakati wa Kenya, don't give up on us. Don't give up on us, please. Endeleeni, endeleeni kutufightia. Things will change, lakini tunawahitaji. Yaani msiwe discourage kwa sababu ya hichi kitu kinachofanywa na raisi na chama ambacho kinanufaika na Tanzania kutokuwa na haki, kutokuwa na demokrasia. Yule rais ambaye kasimama pale leo amewachamba, amenini, mtoto wake ndo mnufaika mkuu, familia yake na yeye ndo wanufaika wakuu wa Tanzania kukosa haki, wa Tanzania kukosa demokrasia. Kwa hiyo hawezi kukubali, lakini sisi kama Watanzania tunawaomba msi give up, kwa sababu hata sisi nchi yetu, yani nyinyi wa Kenya sasa hivi hamna haja ya kuja kutupigania sisi, hamna haja. Nyinyi mmeshapigana vita kwenu, mmeiweza, mmepata reforms, mmepata katiba mpya. Sasa hivi nchi iko kwenye mikono ya wananchi. Okay? Kwa hiyo mnataka kutuona na sisi tukifika pale pale. Okay? Kwa hiyo tunawaambieni msi give up, kwa sababu hata sisi Tanzania tulivyopata uhuru wetu kwa wakoloni hatukuwa satisfied, hatukuwa happy kuona kwamba sisi tumepata uhuru wetu, lakini ninyi neighbors wetu wa Kenya, neighbors wetu yani wa Afrika. Let me tell you something. Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu nitakuja kusema Tanzania ina rais mbovu zaidi ya Magufuli. Sikuwahi kuwaza. But today I will say Samia ni mbovu, ni mbaya zaidi ya Magufuli. And I'll tell you why. Nitakupa sababu why. Kama mnakumbuka, kama nyinyi wa Tanzania mnakumbuka, kitu ambacho mimi nilikichukia kwa Magufuli, haikuwa sijui utendaji kazi, haikuwa sijui vitu vidogo vidogo, ilikuwa ni ukatili. Ilikuwa ni ukatili wake kwa watu wanaompinga na wapinzani. Hiyo ndio ilikuwa issue yangu kwa Magufuli. Kama mnakumbuka, hiyo ndio issue nilikuwa nampiga Magufuli every time. Lakini kuna vitu Magufuli alifanya ambacho hakuna rais Tanzania aliweza kukifanya. Na hicho kitu ilikuwa ni kuondoa rushwa au kuipunguza kwa yani sehemu kubwa, kuondoa ufisadi au kuupunguza kwa sehemu kubwa, eh? Au kuleta ile woga kwa viongozi and stuff, kitu ambacho hakiweza kufanyika.
Sasa Samia anaendeleza ule ukatili wa Magufuli, anauendeleza na kau up a notch, kauongeza ule ukatili wa Magufuli, alafu rushwa imerudi, ufisadi umerudi, yani ule ushenzi wote ambao watu walichukia kipindi cha JK umerudi full force. After kumuonesha, after kaona na nchi nzima imeona viongozi wake aliowateua, ufisadi wanaofanya, wana mabilioni na mabilioni ya kununua viwanja. Haja address hiyo issue, kakimbilia kwenye amani. Afu ni kitu ambacho yani hata mimi mwenyewe nilishakijua. Yani hiyo ndio response iliyobaki kwa CCM na kwa serikali ya Tanzania kwa kila kitu ni amani. Amani. Yani wanatupreachia amani ili sisi tutulie, wao waendelee kula nchi. Amani ndio kitu pekee sasa hivi ambacho kinawawezesha CCM kuendelea kufanya ufisadi, kuendelea kufanya chochote wanachokitaka, ni kuwaambia wananchi amani.
Unajua viongozi lazima mjue, unajua acheni mifano miema katika taifa. Mimi nimeona baadhi ya vitu ambavyo vinatendeka hapa Tanzania. Sometime hata I wonder. That's why tunapatanga wa Afrika hatuwezi move on, hatuwezi endelea nchi za Afrika kama hizi ndio tabia ziko. Kama sasa Tanzania hapa, viongozi wa upinzani wanafurushwa. Wa kwanza wakamweka Tundu Lissu, yupo gerezani with ana makosa yoyote, we don't see any, like mi hata sielewi. There is a guy mwenye ndio amebaki katika the opposition nini upinzani ambaye anaitwa John Heche. Huyu jamaa mikutano yake inafurushwa na serikali, na kwa katiba kuna uhuru wa kisiasa. I don't see why the government is doing this kwa opposition. Unajua ndio maana unapatanga nchi za Afrika ziwezi zikaendelea. Kwa sababu unapata pesa wanaenda wanakopa, hizo pesa wanazitumia kuonga wananchi, yani rushwa kupatia wananchi. Na mimi nataka niwaambie wananchi, hii shida yote ambayo tunapitia nchi za Afrika ni sisi wenyewe tunajitakia. Kwa sababu gani? Tumekubali viongozi watutumie ujinga. Tumekubali wa viongozi wanakuja wanatulipa vihela vidogo kwenye kampeni zao, wanaingia miaka 5 wanaiba nchi, wanaiba kila kitu, wanaiba nyota zetu, wanaiba kila kitu katika taifa letu. Na this is because of us. Niambie, hii mkutano ya CCM ni pesa ngapi ambazo wanazitumia? Niliona watu wanabebwa na magari kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine. Hizo ni pesa ambazo ingekuwa ni serikali inatumia akili vizuri, zingekuwa zinatengeneza mabarabara, zingekuwa zinaweka madawa hospitalini, zingekuwa zinasaidia wananchi. Lakini sasa zinatumika vibaya. But tukiongea wanatuua. Wacha mimi niwaambie. You can kill the person but you can't kill the voice. Na lazima tuseme, lazima tuongee. Hatuwezi nyamaza hivi hivi tu, tunyamaze tu vitu zikifanyika. Unajua hii sasa lazima mjue, nyinyi serikali ya CCM. Hii si zile miaka za kitambo, zile viongozi walikuwa wanaongoza kwa utawala kimabavu. Sasa hii watu wamefunguka macho. We want a new constitution. Katiba lazima itengenezwe, katiba mpya. Haiwezi kuwa tuko na katiba ambayo rais ndiye anachagua timu ambao wanasimamia uchaguzi. Tume ya kusimamia uchaguzi inachaguliwa na rais. Alafu hakuna mtu wa upinzani atakuwa pale. Alafu niambie kutakuwa na uchaguzi wa huru ama haki. Rais ndiye ambaye anateua hapa Tanzania jaji mkuu. Umepeleka kesi kotini. Do you expect kutakuwa na uhuru na haki kweli? Utapata haki yako kweli? Kwa sababu hao kila mtu rais ndiye anachagua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila kitu. And that's why tunakataa hii katiba. Lazima ikuwe katiba iweze patia rais uhuru wote. Unaona mpaka watu wananyimwa tiketi ati kwa sababu watu wanafurushwa, watu wanatishiwa na biashara zao. That's why unapata watu wengine wanajoin CCM. Si kupenda kujoin CCM, ni kwa sababu wametishiwa na biashara zao, wametishiwa kufanyiwa mambo mabaya. Alafu unasema sasa Africa we are peaceful. Africa tunaongozwa na mifumo ambayo inafaa. Kama nchi ni amani, uangalie hata misafara ya marais huko Afrika. Angalia msafara wa Mama Samia Suluhu, magari yanapigwa, magari mengi. But you're just sitting there mnasema sisi tuache tuna amani. Hakuna nchi inaweza kuombolewa hivi hivi. Hakuna nchi, lazima vijana tupiganie taifa letu. Na lazima taifa letu lisonge. Hakuna ati kuacha hivi hivi. Hao watu wameiba vya kutosha na imefika mwisho sasa. Imefika mwisho. Kwa sababu pesa ambazo yani hatuoni nchi ikisonga. Nchi iko pale pale tu. Vitu ambavyo wanafanya na pesa ambazo wanazitumia ama pesa ambazo wanazikopa, ukizifuata hata unapata nusu, si hata nusu. Nusu baadhi hizo pesa zimeibiwa zote. Na hatuwezi ongea. Sasa tuko nchi gani? Nchi gani? That's why Africa tutaishi tu tukiwa Africa tu, tukiwa Africa. There's no way tuta move on. It is time Africa tuamuke vijana. To say no, enough is enough. Tumetosheka sasa. Tumetosheka na hiyo uongozi mbaya, tumetosheka nao.
Lakini Watanzania, wacheni niwaambie, mukimrudisha huyo mtu mutateseka kiuchumi nyinyi.
Huyo mtu atawaachia madeni.
So there is something that happened where we saw Kenyan activists going to Tanzania to attend the case of Tundu Lissu, because you remember Tundu Lissu is the opposition leader and was arrested and charged for treason. So Kenyan Gen Z went to Tanzania so that Kenyan activists, not Gen Z activists, went to Tanzania to go or listen to the full court, what was the court proceeding. But some of them were returned to Kenya, and some of them, you saw what happened to them, the hands of police of Tanzania. But we have now seen there's a lady who has said that Kenya to continue trying to assist Tanzanians on getting a freedom, Tanzanian to be like Kenya, because they admire the how Kenya is. Kenya, we have freedoms of speech in Kenya. Though corruption is full of, it's something that happening. It's happening that is a burden to Kenya, but in other sectors, in other how the freedom of people in Kenya, Kenyans are right. They fought for it and they are enjoying some of the freedoms that is in. Just listen to how this Tanzanian lady and how these Tanzanians who are admiring to have a freedom the way Kenyans has. They are struggling, and the others are warning their people not to put in, to vote for Samia Suluhu into presidency for the next coming election. That listen to what they have said about the whole story on the leadership of Tanzania.